Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Wayajibu an yaslama at-tarkib min at-ta'qid al-ma'nawi. Hiki kitu cha nne muhimu, Kunapasa kusalimika sentence na kujizongazonga kimaana. Wa huwa an ya'mida al-mutakallim ila at-ta'biri an ma'na, nao ni kukusudia msemaji kuyatolea taabiri maana, kuna maana ataka kuitolea maelezo. Fayastamila fihi kalimatin fi ghairi maaniha alhaqiqiyya, kisha akayatumia maneno katika isiyokuwa maana yake kihakika. Fayusi al-ikhtiyara ikhtiyara dhalika, fayusi ikhtiyara al-kalimat lilmaana alladhi yuriduhu, akafanya vibaya kuchagua maneno kwa ajili ya maana anayoikusudia. Kuna maana yeye anaikusudia, lakini maneno anayotumia sio. Ndio maana katika nahwu ukisoma utaambiwa nahwu kalamu huwa al-lafdhu al-murakkabu al-mufid, wengine wanaongeza faidatan yahsunu sukutu alaiha, lakini kuna neno tu bil wad'i, bil wad'i kwa muweko wa Kiarabu. Wengine wanasema bil wad'i bil qasd, kwa kukusudia. Kwa hiyo wazingatie maneno ya mlevi wala hadhayanu naim, sawa. Lakini bil wad'i kwa muweko wa Kiarabu, na ndicho kitu kinachotofautisha baina ya lugha ya Kiarabu na lugha nyingine. Ni ngumu sana, je, niache maneno haya, lakini unaweza ukatumia maneno ya Kiarabu lakini Waarabu hawatumii hivyo. Ukachukua mufradi hii na mufradi hii na mufradi hii, mufradi, ukatengeneza tengeneza maneno mpaka yule Mwarabu ukizungumza mwenye haja kuelewa wasema nini, kwa sababu wewe umechukua kibantu chako alafu ukatafsiri Kiarabu alafu utakuleta kwenye umeelewa? Na haya wanatumia sana lazima hii lugha ya Kiarabu pamoja na kusoma, lakini pia ni kitu samai, kwa sababu lugha asili yake ni samaa, ni kusikiwa. Maneno mengi utakuta yamekwenda kusikiwa vile walivyosikiwa Waarabu wenyewe wakisema. Sasa usitumie neno ukaona kwamba labda sasa hapa nichukue neno hili kwa Kiswahili ni hivi, sasa ngoja nichukue, au nataka kwenda zangu mathalan Mbagala, nataka nipande khamsa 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 khamsa, maana yake nini? Kwa kusudia daladala tano tano. Mwarabu wewe yani wewe unataka kuleta kile Kiswahili chako ukitie kwenye Kiarabu, jambo ambalo halitawezekana. Mukassar. Unatoa mfano maneno mengi tu ambayo watu wanayatumia, lakini mtu ataka kuyatoa kwenye lugha yake alafu ayalete kwenye Kiarabu, sasa ayafanye kwa Kiarabu na alazimisha lazima watu wamuelewe, hutaeleweka. Kwa miongoni mwa ufasaha katika maneno yatakiwa sentence isalimike na ta'qid al-ma'nawi. Ta'qid al-ma'nawi ni nini? Ni mzungumzaji awe akawa anakusudia maneno, anayatumia maneno kwa maana fulani, na baada ya hapo asema fayusi al-ikhtiyar fi ghairi maaniha al-haqiqiyya, katika isiyokuwa maana yake ya kihakika. Fayusi ikhtiyar al-kalimat, fayusi ikhtiyar al-kalimat, akafanya vibaya katika kuchagua maneno lilmaana alladhi yuriduhu, kwa maana ambayo anaikusudia. Fayattaribu at-ta'biru, ikawapatikana na fayattaribu at-ta'bir, kwa sababu nikiunganisha kule kwenye wa huwa an ya'mida almutakallim ila at-ta'bir an ma'na fayastamila fihi kalimatin fi ghairi maaniha alhaqiqiyya fayusia ikhtiyar alkalimat lilmaana alladhi yuriduhu fayattariba at-ta'bir, ikawa inagongana gongana ile ta'bir, waltabisa al-amru, na likawa likatatiza jambo ala sami'i, kwa yule mwenye kusikiza, mwenye kusikia. Mithalu dhalika anna kalimata al-lisan, mfano wa hayo ni kwamba hili neno al-lisan, al-lisan, lisani maana yake nini? Tutlaqu ahyanan wa yuradu biha al-lugha, hutajwa mara nyingine likakusudiwa neno hilo lugha, pakakusudiwa kwa neno hilo lugha, bilisanin arabiy ay bilughati al-arabiyya. Sawa. Qala ta'ala wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumi, na hatukumtuma mtume yeyote isipokuwa kwa lugha ya jamaa zake. Ay natiqan bilughati qaumi, mwenye kuzungumza.
Lugha ya jamaa zake. Wa hadha istimalun sahihun fasih, na haya ndiyo matumizi sahihi yaliyo fasaha. Fa idha istamala insanu hadhihi alkalima fi aljasus, mtu atakapolitumia neno hili kwa jasusi, mpelelezi. Waqal batha alhakim alsinatahu fi almadina, ametawanya mtawala, ametawanya alsinatahu, majasusi wake, akatumia neno alsina katika mji. Kana mukhtia, anakuwa ni mwenye kukosea. Wa kana fi kalamihi ta'qidun ma'nawi, na patakuwa pamepatikana wujida, kana wujida, kwa maana tukifanya kuwa ni tamu. Wa kana fi kalamihi ta'qidun ma'nawiyun, na patakuwa pamepatikana katika maneno yake kujifunga funga kimaana. Wa min dhalika qawlu al-Qais, na miongoni mwa maneno hayo ni maneno ya Mru al-Qais ambaye ni katika shuara al-jahiliya, alikuwa ni bingwa katika shairi, amefariki miaka 80 kabla ya nubuwa, kabla nubuwa au kabla ya hijra, miaka 80. Sawa. Anasema maneno yake fi wasfi farasin, katika kumsifia farasi anasema nini? Wa arkabu fi ar-ra'i khayfanatan kasa wajhaha sa'afun muntashiru. Wa arkabu fi ar-ra'i, na ninapanda katika vita. Ar-ra'i kwa maana ya vita, al-faza, katika wakati wa hofu, wakati ule wa vita. Wa arkabu fi ar-ra'i khayfanatan, na ninapanda katika vita farasi aliyemwepesi. Akatumia neno khayfana, utaona maana yake, ataeleza hapa. Kasa wajhaha, farasi ambaye umefunika uso wake, sa'fu muntashiru, majani yenye kutapakaa, majani yenye kutawanyika. Sa'fu ni yale majani ya mtende au majani kama ya mnazi, yani makuti, ndio sa'fu muntashiru. Kwa uso wake umejaa sa'fu muntashiru. Anasema alkhayfana fi asli aljarada, khayfana katika asli ni nzige, nzige ndio inaitwa khayfana. Wayuridu biha alfaras alkhafifa, lakini Mru al-Qais anakusudia kwa neno hilo khayfana, anamkusudia farasi aliye mwepesi. Wa hadha la ba'sa bihi, na hili hapana ubaya. Kwa hiyo hapa atakuwa ameondosha yule, amemuondosha almushabbahu bihi, akamtaja almushabbah, waramaza ilayhi bishay'in min lawazimihi, makniya sio. Wa arkabu fi ar-raw'i khayfanatan kasa wajhaha sa'fun muntashir. Kwa anasema ikiwa wa in kana wa hadha la ba'sa bihi wa in kana tashbihu al-faras bil jarada la yakhlu min dha'fin, ijapo ikiwa kujapo kukiwa kumfananisha farasi na nzige hakuepukani na dhaifu. Kumfananisha farasi na nzige kuna dhaifu ndani yake. Amma wasfu hadhihi alfaras bi anna sha'ra nasiyatiha tawilun kasafi an-nakhl, ama kumsifia farasi huyu kwamba nywele za utosi wake, anna sha'ra bi anna sha'ra nasiyatiha, kwamba nywele za utosi wake tawilun ni ndefu, kasafi an-nakhl, kama majani ya mtende, yughatti wajhaha, unaofunika uso wake, faghairu maqbul, tashbihi hiyo si yenye kukubaliwa. Lianna alma'rufa inda al-arab, kwa sababu lenye kujulikana mbele za Waarabu, anna sha'ra an-nasiyati idha ghatta al-aynayn lam takun al-farasu karimatan, kwa sababu lilikuwa likifahamika mbele za Waarabu ni kwamba nywele za utosi zikifunika macho basi farasi hawezi kuwa mzuri, wala mtakun khafifatan, wala farasi huyo hawezi kuwa mwepesi. Inaonyesha kwamba farasi hilo ni jibonge kubwa. Kuna taaqidu almanawi. Wa min at-taqid almanawi qawlu Abi Tammam, na miongoni mwa taaqidu almanawi ni kauli ya Abu Tammam Habib bin Ausi at-Tai aliposema jadhabtu nadahu ghadwata as-sabt jadhbatan fakharra sari'an baina aidi al-qasaidi, fakharra sari'an baina aidi al-qasaidi, nimeuvuta ule ukarimu wake, jadhabtu nadahu, nimeuvuta ule ukarimu wake, nadahu, ukarimu wake huyo mamduhi, ghadwata as-sab'i, Asubuhi na mapema ya siku ghadwat as-sabt, asubuhi mapema ya siku ya Jumamosi. Jadhbatan mutlaq, maf'ul mutlaq, fa taakidi pale, kuuvuta, nimeuvuta hasa ule ukarimu wake. Fakharra sari'an baina aidi alqasaidi, akaanguka hali ya kupiga mwereka. Fakharra sari'an, akaanguka hali ya kupiga mwereka, baina aidi alqasaidi, mbele ya kasida zangu. Anasema fa innahu ma sakat hatta ja'ala karama mamduhihi yakhiru sari'a, hakunyamaza mpaka alipofanya ukarimu wa msifiwa wake ni wenye kupiga mwereka. Wa hadha min aqbahi alkalam, na haya ni katika maneno yaliyokuwa mabaya. Amemaliza katika fasahatul kalam, atakutaja tena masala ya albalagha. Hicho ni kipengele hiki kimoja na mshachoka tayari. Kwa hiyo hapa tumepata kwamba katika fasahatul kalam, fanya ikhtisari wewe peke yako. Ukiulizwa maswali basi unalo jawabu la kujibu popote pale, kwamba ili alkalam, kama alkalam, kwamba hadha alkalamu fasihun, sawa, la budda an yatawafara fihi madha arba, au an tatawafara fihi arba'at shurut. الشرط الأول أن يسلم من ماذا؟ من ضعف التأليف.
ضعف التأليف،
Sasa ujue ضعف التأليف ni nini? Sawa, ameeleza an yaslama min ضعف التأليف. ما هو ضعف التأليف؟ Waeleza pale. Wa an yaslama min madha? Min tanafuri alkalimat au tanafuri alhuruf,
تنافر الكلمات،
alkalimat. Kwa sababu tunazungumzia fasahatul kalam, kwa tanafuru alkalimat. Alafu kuna vitu viwili rahisi tu, an yaslama min at-ta'qid al-lafzi wa min at-ta'qid al-ma'nawi, vitu vinne. Sasa ujue ni nini dhafu at-ta'lif, ujue ni nini tanafuru al-kalimat, ujue ni nini at-ta'qid al-lafzi na at-ta'qid al-ma'nawi. Sahal sahal muyassar, maneno yote aliyotaja ataja vitu vinne, lakini ukiwa na mifano yako tayari kama hiyo wa qabru harbin bimaqalin kafr, ha, basi tayari. Anna yakunu abal bariyatu adam, ha, wa anta والثقلان.
وأبوك والثقلان أنت محمد.
Haya, soma albalagha.
أحسن الله إليكم.
Wa abuka والثقلان anta Muhammad. Naam.
أما البلاغة فهي تأدية المعنى الجليل واضحا بعبارة صحيحة فصيحة لها في النفس أثر خلاب، مع ملائمة كل كلام للموطن الذي يقال فيه والأشخاص الذين يخاطبون. فليست البلاغة قبل كل شيء إلا فنا من الفنون يعتمد على صفاء الاستعداد الفطري ودقة إدراك الجمال وتبيين الفروق الخفية بين صنوف الأساليب. وللمرانة يد لا تجحد في تكوين الذوق الفني وتنشيط المواهب الفاترة. ولا بد للطالب إلى جانب ذلك من قراءة طرائف الأدب والتملؤ من نميره الفياض ونقد الآثار الأدبية والموازنة بينها، وأن يكون له من الثقة بنفسه ما يدفعه إلى الحكم بحسن ما يراه حسنا وبقبح ما يعده قبيحا. وليس هناك من فرق بين البليغ والرسام إلا أن هذا يتناول المسموع من الكلام، وذلك يشاكل بين المرئي من الألوان والأشكال، أما في غير ذلك فهما سواء. فالرسام إذا هم برسم صورة فكر في الألوان الملائمة لها، ثم في تأليف هذه الألوان بحيث تختلب الأبصار وتثير الوجدان. والبليغ إذا أراد أن ينشئ قصيدة أو مقالة أو خطبة فكر في أجزائها، ثم دعا إليه من الألفاظ والأساليب أخفها على السمع وأكثرها اتصالا بموضوعه، ثم أقواها أثرا في نفوس سامعيه وأروعها جمالا. فعناصر البلاغة إذن لفظ ومعنى وتأليف للألفاظ يمنحها قوة وتأثيرا وحسنا، ثم دقة في اختيار الكلمات والأساليب على حسب مواطن الكلام ومواقعه وموضوعاته وحال السامعين والنزعة النفسية التي تتملكهم وتسيطر على نفوسهم. فرب كلمة حسنت في موطن ثم كانت نابية مستكرهة في غيره. وقديما كره الأدباء كلمة أيضا وعدوها من ألفاظ العلماء، فلم تجر بها أقلامهم في شعر أو نثر، حتى ظهر بينهم من قال: رب ورقاء هتوف في الضحى ذات شجو صدحت في فنني، ذكرت إلفا ودهرا سالفا، فبكت حزنا فهاجت حزني، فبكائي ربما أرقها وبكاها ربما أرقني، ولقد تشكو فما أفهمها ولقد أشكو فما تفهمني، غير أني بالجوى أعرفها وهي أيضا بالجوى تعرفني. فوضع أيضا في مكان لا يتطلب سواها ولا يتقبل غيرها، وكان لها من الروعة والحسن في نفس الأديب ما يعجز عنها البيان. ورب كلام كان في نفسه حسنا خلابا، حتى إذا جاء في غير مكانه وسقط في غير مسقطه خرج عن حد البلاغة، وكان غرضا لسهام الناقدين. ومن أمثلة ذلك قول المتنبي لكافور الإخشيدي في أول قصيدة مدحه بها: كفى بك داء أن نرى الموت شافيا، وحسب المنايا أن يكن أمانيا. وقوله في مدحه: وما طربي لما رأيتك بدعة، لقد كنت أرجو أن أراك فأطرب. قال الواحدي: هذا البيت يشبه الاستهزاء، فإنه يقول: طربت عند رؤيتك كما يطرب الإنسان لرؤية المضحكات. قال ابن جني: لما قرأت على أبي الطيب هذا البيت قلت له: ما زدت على أن جعلت الرجل قردا، فضحك. ونرى أن المتنبي كان يغلي صدره حقدا على كافور وعلى الأيام التي ألجأته إلى مدحه، فكانت تفر من لسانه كلمات لا يستطيع احتباسها. وقديما زل الشعراء لمعنى أو كلمة نفرت سامعيهم فأخرجت كلامهم عن حد البلاغة. فقد حكوا أن أبا النجم دخل على هشام بن عبد الملك وأنشده: صفراء قد كادت ولما تفعلي، كأنها في الأفق عين الأحول. وكان هشام أحول فأمر بحبسه. ومدح جرير عبد الملك بن مروان بقصيدة مطلعها: أتصحو أم فؤادك غير صاح؟ فاستنكر عبد الملك هذا الابتداء وقال له: بل فؤادك أنت. ونعى علماء الأدب على البختري أن يبدأ قصيدة ينشدها أمام ممدوحه بقوله: لك الويل من ليل تقاصر آخره. وعابوا على المتنبي قوله في رثاء أم سيف الدولة: صلاة الله خالقنا حنوط على الوجه المكفن بالجمال. قال ابن وكيع: إن وصفه أم الملك بجمال الوجه غير مختار. وفي الحق أن المتنبي كان جريئا في مخاطبة الملوك، ولعل لعظم نفسه وعبقريته شأنا في هذا الشذوذ. إذن لا بد للبليغ أولا من التفكير في المعاني التي تجيش في نفسه، وهذه يجب أن تكون صادقة ذات قيمة وقوة يظهر فيها أثر الابتكار وسلامة النظر ودقة الذوق في تنسيق المعاني وحسن ترتيبها. فإذا تم له ذلك عمد إلى الألفاظ الواضحة المؤثرة الملائمة، فألف بينها تأليفا يكسبها جمالا وقوة. فالبلاغة ليست في اللفظ وحده وليست في المعنى وحده، ولكنه أثر لازم لسلامة تأليف هذين وحسن انسجامهما.
Naam, barakallahu fikum.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.